Uko mnyenyekevu, na ukinyenyekea huwezi koda. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wataona tu wewe ni mwelevu. Na hata kwa mambo ya imani, unajua kuna watu wengine wako na imani sawa, lakini imani yao imejaa kiburi sana. Ni ile kiburi ya kuhukumu watu. Kuna watu wanajiona wao ni watakatifu kushinda wengine, hata kazi yao ni kuripoti tu watu kwa Father. Lakini Father Mike acha niambia hivyo, usianze kumwangalia kwa macho makali makali wako tu. Hata utaona mtu hapa anapanga laini ya unakuja ofisi Sunday, saa sio Sunday, saa mnaendaga ofisi siku gani? Wednesday. Unaona mtu ameweka kiti tu, kiti ya kwenda kwa ofisi tu, anakaa tu akikirita hivi akikirita hivi ndio aingie kwa ofisi, just kustaki watu, sababu anaona yeye ni mzuri, watu wengine ni wabaya. Sisi wote ni watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati Father Mike alikuwa anahubiri kitambo sana, wakati alikuwa kwetu. Kuna wakati sisi na Father James tulikuwa maota boys wake. Kwa hivyo sasa naona vile amenyenyekea akinisikiliza. God is good. Kuna msichana alikuwa amekufa na alikuwa amekufa akizaa mtoto na hakuwa ameolewa. Sasa watu wa kijiji walikuwa wanaangalia waone kama Father atakuja, lakini Father watu wakati alikuja alisema sisi sote ni kama Bartimayo, kila mtu ako na upofu wake, lakini mara nyingi sisi tunaangalia upofu wa mwingine. Usiangalie kipofu hiyo mwingine, wewe angalia kipofu yako, sababu kila mtu sisi ni kipofu ama kiwete. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo imekwisha katika safari ya kutoka sasa. Here utambue nafasi yako or the position that you are taking na ile role unafanya katika hii drama ya Yesu